Kwa majina naitwa Mchungaji Raphael Kitine, mchungaji wa kanisa la TAG ICC Lugalo. Tunapatikana katika manispaa ya Iringa. Na nikukaribishe tena katika mfululizo wa masomo ambayo tumekuwa tukiendelea kujifunza. Na mara ya mwisho tulipokutana mimi na wewe tulikuwa tukiendelea kujifunza somo la mahusiano. Na andiko letu ambalo linatuongoza katika kitabu hicho cha au somo hili la mahusiano linapatikana kwenye kile kitabu cha Wakolosai sura ya 3 ule mstari wa 18 mpaka ule mstari wa 21. Na nilikueleza juu habari ya mahusiano kwamba ni kitu cha msingi sana katika maisha. Japokuwa Paulo katika Wakolosai amejikita akielezea habari ya familia, lakini mimi ninalichukulia zaidi ya familia. Ninachukulia kwenye kanisa, nachukulia kwenye shirika, nachukulia kwenye jamii. Yote hii tunaweza tukaita ni kama familia. Kwa hiyo mahusiano ni kitu cha muhimu sana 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 katika familia. Na katika somo hili tumejikita kuelezea viungo vya mahusiano katika familia kwa mujibu wa Wakolosai sura ile ya 3 ule mstari wa 18 mpaka ule mstari wa 19. Viungo vya mahusiano katika familia. Nitarudia tena kusoma andiko hilo kwa ajili ya kukukumbusha. Biblia inasema, ninyi wake watiini waume zenu kama impendezavyo katika Bwana. Ninyi waume wapendeni wake zenu, msiwe na uchungu nao. Biblia inaendelea kueleza ule mstari sasa wa 20. Ninyi watoto watiini wazazi wenu katika mambo yote, maana jambo hili lapendeza katika Bwana. Ule mstari wa 21. Ninyi akina baba msiwachokoze watoto wenu wasije wakakata tamaa. Niliwaeleza kwamba Paulo hapa katika maandiko haya anaeleza juu habari ya mahusiano katika level au katika eneo la familia. Na katika eneo la familia, na mimi nimejikita sasa kueleza vile viungo vya mahusiano au viungo au vile vitu ambavyo vinasababisha au vinasaidia kusababisha mahusiano ya mazuri yawepo katika familia. Kwa nini ninaeleza mambo yote haya? Kwamba unapopita katika familia nyingi kuna migogoro mingi ambayo unaweza ukaiona katika familia. Kwamba unakuta mahali pengine mke na mume hawana mahusiano mazuri katika level ya familia. Watu hawaongei pamoja, hawawezi wakapanga vitu kwa pamoja, hawawezi wakashirikiana kufanya vitu. Unakuta pengine mke na mume ni wafanyakazi, lakini kila mtu anajua mshahara wake, hajui hata mshahara wa mtu mwingine. Unakuta mtu mwingine hata akishika tu simu ya mke wake ni tatizo kubwa, mwingine akishika simu ya mume wake ni tatizo kubwa. Kwa utashangaa kwamba kuna shida kubwa ya mahusiano katika familia nyingi. Lakini pia pamekuwepo na migogoro ya kimahusiano kati ya wazazi na watoto. Unakuta watoto wengi sasa hivi, wazazi wengi wanalalamika wakisema watoto wengi hawafuati maelekezo yao, hawawatii, yani hawako pamoja na watoto wao. Watoto wanaenda kivyao na wazazi wanaenda kivyao. Unapowasikiliza wazazi wanawalaumu watoto, unapowasikiliza watoto wanawalaumu wazazi wao kwamba wao ndio tatizo au chanzo kikubwa cha shida ya kimahusiano katika familia. Na sasa katika somo hili tunajikita zaidi kueleza yale mambo gani ambayo yakizingatiwa yatasababisha pawepo na umoja wa kifamilia, pawepo na amani katika familia, pawepo na mambo mazuri katika familia, lakini pia mahusiano mazuri yanapokuwepo ndipo na mafanikio katika familia yanakuwepo, maendeleo katika familia yanakuwepo, maendeleo ya kimasomo, mafanikio katika masomo, mafanikio katika kazi, mafanikio kwa ujumla, masuala yote ya kiuchumi, yale yote haya yanatokea pale ambapo mahusiano yanapokuwepo, mahusiano mazuri katika familia. Na kama ambavyo tulivyosoma hilo andiko kwamba inatupeleka kwamba mahusiano haya mazuri, yani mahusiano haya ili yawepo mazuri, lazima yazingatiwe mambo makuu manne ambayo Paulo anaeleza katika kitabu cha Wakolosai sura ya 3:18 mpaka ule mstari wa 21. Kitu cha kwanza ambacho Paulo anakieleza pale, enyi wake watiini waume zenu. Enyi wake watiini waume zenu. Kwa kitu cha kwanza kabisa cha muhimu sana ambacho ni kiungo muhimu sana katika mahusiano au kinachogusa mahusiano ni utii. Na siku zote niliwaeleza katika somo lililopita, utii unaanza chini kwenda juu. Na ndio maana ukiangalia katika Paulo anazungumza juu habari ya makundi mawili ambayo yanapaswa kutii.
Kundi la kwanza ni kundi la wake wawatii waume zao, na kundi la pili watoto wawatii wazazi wao. Kwa hiyo maana yake ni kwamba utii unaanzia kwa wale wa chini kuwatii walio wakubwa. Kwa hiyo pale ambapo mke atamtii mume wake katika Bwana, yale maelekezo ambayo mume wake anayatoa, yale mambo ya msingi katika familia mume anapokuwa anayasema au anapoyatoa maagizo na yakatekelezwa vizuri, manake mahusiano yatakaa vizuri katika familia. Lakini pia pale ambapo wazazi watakapotoa maelekezo kwa watoto wao na watoto wao wakayafuata, mfano wanawaambia lazima wajitahidi kusoma na watoto wakatii, wakasoma, wakafuata, na ndipo ambapo mahusiano yanakuwepo. Lakini pia vile vile tukiangalia mahusiano na Mungu wetu, pia tulisoma kile kitabu cha Samuel wa kwanza sura ya 15 na tukaona jinsi ambavyo Mfalme Sauli alipopoteza mahusiano yake na Mungu. Na Mungu anamweleza Mfalme Sauli ya kwamba utii ni bora kuliko sadaka na vitu vingine vyote. Lakini unapoangalia sasa maandiko hayo utagundua kwamba Mungu anaangalia sana mahusiano kwake yeye, anaona ni ya msingi sana kuliko kitu kingine chochote. Mahusiano na Mungu au utii kwa Mungu ni bora kuliko sadaka. Kwamba usifikiri kwamba nikaenda kanisani nikatoa sadaka kwa wingi, manake Mungu atapendezwa na hicho kitu kuliko kitu kingine chote. Mungu anataka watu walitii neno lake. Na maana pale unapotii neno la Mungu, pale unapofuata maelekezo ya Mungu, hapo sasa ndipo unapokuza mahusiano yako wewe na Mungu wako. Kwa hiyo tunaona kitu cha kwanza, mahusiano yanaanzia chini. Sisi tulio wa chini tumtii Mungu wetu. Tunapomtii Mungu, mahusiano katikati yetu sisi na Mungu yanakuwepo. Lakini katika level ya kampuni au katika ofisi, wale wafanyakazi watakapowatii viongozi wao, kutii maelekezo ya viongozi wao, lazima mahusiano watakuwa wanajenga yale mahusiano. Katika level ya familia, pale ambapo mke na watoto watakapokuwa mke atakapokuwa anamtii mume, na pale ambapo watoto watakuwa wanawatii wazazi wao, basi mahusiano yataendelea kuwepo. Na nilieleza kitu cha pili ambacho Mtume Paulo anasema juu habari, enyi waume wapendeni wake zenu. Sasa upendo unayezungumzwa hapa unawakilisha kitu gani? Unawakilisha kwamba kumbe upendo ni kiungo muhimu sana ambacho kikikosekana katika familia au mahali popote pale, lazima mahusiano yatakuwa yameweza kuparaganyika, na hivyo mahusiano hayatakuwa mazuri kwa namna yoyote ile. Mahusiano hayawezi yakawepo pasipo kuwepo kitu kinachoitwa upendo. Lakini huyu mwanaume anaambiwa kwamba amtii mume wake kama anawakilisha, ni uwakilishi wa kwamba siku zote upendo huo unaanza juu kushuka chini. Kama vile ambavyo utii unaanza chini kwenda juu, upendo unaanza juu kushuka chini. Sasa unaposoma andiko kile kitabu cha Yohana 3:16, Biblia inasema kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu. Kwa hiyo tunaona kabisa kwamba kumbe aliyetangulia kutupenda sisi kuwepo katika jamii, upendo unapokuwepo katika familia, upendo unapokuwepo katika jamii au katika kanisa, maana yake tayari tutakuwa tumekwisha ondoa tatizo kubwa sana la kimahusiano. Lakini kitu kingine ambacho Paulo anakizungumzia hapa, anasema katika ule mstari, anasema kwamba msiwe na uchungu nao, kwamba mwapendeni wake zenu, msiwe na uchungu nao. Kwa hiyo hapa wanaambiwa wanaume wasiwe na uchungu na wake zao. Sasa hapa tunaangalia kitu gani? Hapa tunaangalia, tunaposema uchungu, maana yake ni lile tendo la kuachilia. Lile jambo unaposema uchungu, kumbe ni jambo la kuachilia, kama tulivyojifunza wakati ule uliopita, kwamba huwezi kuwa na mahusiano kama hutakuwa na uwezo au na tabia ya kuachilia mambo. Kwamba kumbuka kwamba wewe mwanaume hujaoa malaika ambaye anakuwa hana makosa kabisa, na wala hutakuwa na watoto ambao hawatakosea kabisa. Kwa hiyo maana yake na nyinyi wazazi hamtakuwa na watoto ambao hawatakosea kabisa. Kwa hiyo maana yake lazima tutambue kwamba lazima pawepo na ile hali ya kutokuwa na uchungu, ile hali ya kuachilia ndio inafanya mahusiano yaweze kukua. Kipengele cha mwisho kabisa ambacho niliwaeleza ni juu habari ya nyinyi wazazi msiwachokoze watoto wenu. Kinachozungumza pale ni kitu gani? Ni swala zima la kuwajali au kuwaheshimu, kuheshimiana, kuona wakati wote yule aliye mdogo unahitaji kuheshimu mawazo yake, unahitaji kujua. Ni siku zote tunajua wazazi wamekuwa wakiwapuuza watoto na kuona kwamba watoto hawana mawazo, hawezi kutoa mawazo yoyote yale. Kila mawazo ambao wanayoyatoa maana yake hayathaminiwi kwa wazazi. Kwa hiyo maana yake lazima tufike hatua ya kuheshima. Kwa hiyo heshima inapokuwepo kati ya mkubwa na mdogo, mdogo akamheshimu mdogo na mdogo na mdogo akamheshimu mkubwa, hapo ndipo mahusiano yanapoweza kuwepo. Sasa niliwaahidi wiki iliyopita kwamba Nitaanza sasa kufafanua kipengele, na kipengele cha kwanza kabisa ambacho ningetaka niweze kuanza kukifafanua katika siku hii ya leo ni kipengele kinachohusiana na upendo. Kwamba upendo, kwamba kumbuka tumeona kwamba upendo ni kiungo kimojawapo ambacho kinachosababisha mahusiano, na ningetaka nitumie nafasi hii kuzungumzia habari ya upendo. Hivi vitu vingine naweza nisipate nafasi ya kuvieleza tena, lakini ningetaka sana katika somo hili nisipoingia kwa undani kuelezea habari ya upendo, basi nitakuwa sijafanya kitu chochote cha kukusaidia. Na nilikuahidi kwamba tutakwenda kuangalia upendo kama kiungo muhimu cha mahusiano katika familia. Upendo kama kiungo muhimu sana cha mahusiano katika familia. Upendo nimesema kiungo muhimu sana cha mahusiano katika familia. Inawezekana kuliko kiungo kingine chochote kile. Tunaona hilo katika maandiko ya somo letu, inapatikana kwenye Wakorintho wa kwanza sura ile ya 13. Tutasoma yale maandiko kuanzia ile sura, kuanzia ule mstari wa kwanza. Wakorintho wa kwanza sura ya 13 kuanzia ule mstari wa kwanza nitausoma. Biblia inasema, nijaposema kwa lugha za wanadamu na za malaika, kama sina upendo, nimekuwa shaba iliyao na upatu uvumao. Maana yake ni kwamba nijaposema kwa lugha zozote za malaika, za kama yoyote yale, kama sina upendo, anasema imekuwa sawa sawa na shaba na upatu uvumao. Maana yake ni kazi bure. Lakini anaendelea ule mstari wa pili, anasema hivi, tena nijapokuwa na unabii na kujua siri zote na maarifa yote, nijapokuwa na imani timilifu kiasi cha kuweza kuhamisha milima, kama sina upendo si kitu mimi. Maana yake hapa nazungumzia habari ya mtumishi. Wewe uwe mtumishi, utoe unabii wa namna yote, ujue siri za Mungu na kuwatabiria watu, ufanye mambo yote hayo, uwe na imani kubwa kweli kweli mpaka ya kuhamisha milima na kila aina yote hiyo, lakini kama kiungo kinachoitwa upendo kitakuwa hakipo katika familia, utakuwa umefanya kazi bure. Kama kiungo cha upendo kitakuwa hakipo kwako wewe mtumishi, katikati yako wewe kuto kuwapenda washirika unaowaongoza, itakuwa ni kazi bure. Kama kiungo cha upendo kitakuwa hakipo kwako wewe mtumishi wa Mungu, au kwako wewe baba katika familia, au kwako wewe kiongozi katika familia, maana itakuwa ni kazi bure. Nilieleza wakati uliopita, upendo unaanza juu kwenda chini. Baba akiwa na upendo, ule upendo utamwambukiza mama. Mama akiwa na upendo, ule upendo utauambukiza watoto. Katika kanisa, mchungaji akiwa na upendo, ule upendo utaambukiza kwenye kanisa, na hivyo kanisa itakuwa ni kanisa la upendo, lenye upendo, lenye kujali upendo. Kwa hiyo hapa anazungumzia habari ya utumishi. Hata uwe na utumishi wa namna gani, pasipokuwa na hali ya upendo ni kazi bure. Lakini pia anaendelea, anasema kitu kingine cha tatu katika ule mstari wa tatu. Tena nikitoa mali zangu zote kuwalisha maskini, tena nikijitoa mwili wangu niungue moto, kama sina upendo hainifaidii kitu. Kumbe hata nitoe, unakuta kuna watu wanasaidia watu sana, unatoa kitu, unatoa kile, unatoa kile, lakini kama utakachotoa chochote, kama ndani yako husukumwi na upendo, unapoteza muda wako bure. Kwamba kumbe kitu chochote kile, msukumo wa kwanza ni upendo. Upendo ndio kitu cha kwanza, kwamba utoe mali yako, utoe mwili wako mpaka uungue moto, ufanye nini, vyote hivyo ni kazi bure. Anaendelea kueleza mambo hayo kwamba kwa ina maana ya kwamba kumbe upendo ndio kila kitu. Upendo ndio kiungo muhimu sana, kwa maana kwamba upendo utakapokuwepo utasababisha utii uwepo. Upendo utakapokuwepo utasababisha ile hali ya kutokuwa na uchungu uwepo, kwa sababu huwezi kuweka mambo ndani kama upendo umejaa ndani yako. Upendo utakapokuwepo utasababisha ile hali ya kuheshimiana kuwepo. Utagundua kwamba kumbe upendo unapokuwepo, vile viungo vingine vyote vitakuwa vimejiingiza pale ndani, na vyote vitafanya kazi, na vyote vinaweza vikaratibiwa vizuri. Na ndio maana nimeona basi mimi nizungumze kiungo cha upendo. Ukiuelewa upendo, basi vingine vyote vitafata. Sasa kuna vitu vichache tunatakiwa tuvielewe kwamba kukosekana kwa upendo baina ya wanafamilia kumeruhusu matokeo kutokea kwa uchungu, kwamba upendo unapokuwa umekosekana katika familia, hali hiyo imesababisha sasa kuwepo na ile hali ya uchungu. Unakuta kuna watoto wameweka uchungu dhidi ya wazazi wao, Kuna watu ambao wana uchungu mambo mengi dhidi ya wazazi wao. Unakuta ni kweli umemzaa yule mtoto, ni kweli mtoto ule umemlea, lakini kwa sababu ulifanya ulimistreat mahali fulani, hukuonesha upendo mahali fulani, ule uchungu umejaa kwa watoto. Kwa hiyo ukigundua kwamba kuna shida kubwa, kuna uchungu katika familia, unakuta ule uchungu uchungu unapojitokeza ni shida kubwa, ni upendo. Lakini kukosekana kwa upendo kumeruhusu pia mafarakano, kwamba kuna mafarakano ambayo yamechukua nafasi. Unakuta katika familia nyingi hakuna ule uelewano. Unakuta familia moja hakuna kuelewana. Unakuta baba na watoto hakuna kuelewana, mama na watoto hakuna kuelewana, watoto kwa watoto. Unakuta watoto wengine wamezaliwa tumbo moja, familia moja, lakini hawana maelewano, hawana chochote kile, hakuna cha kuelewana. Unakuta wako tayari, wanaweza hata wakauana kabisa. Wanaweza hata wakauana kabisa. Tunajifunza pale kwenye Mwanzo katika kitabu cha Mwanzo katika Biblia nilivyoeleza habari za familia ya Esau na Rebeka, na nikaeleza habari ya familia ya Isaka na Rebeka, na nikaeleza habari ya Esau na Yakobo, jinsi ambavyo walivyokuwa na chuki kati ya Esau na Yakobo, kiasi ambacho ukimsikiliza yule mama wa watoto wawili anamwambia Yakobo, bwana, inabidi wewe uchukue hatua ya kukimbia kwa sababu ndugu yako anaweza hata akakuua. Kwa sasa unaona kinachotokea hapo. Kama familia ikishakaa hakuna upendo, maana yake hata mauaji yanaweza katokea katika familia. Unakuta wakati mwingine watoto wanaweza hata kumuua baba yao. Shida tu ni nini? Ni upendo. Kwa utashangaa sana mafarakano yanatokea pale kwa sababu kile kiungo cha upendo kinakuwa hakipo, kinakuwa hakipo. Lakini pia tunaona kwamba pia shida kubwa ambayo inasumbua jamii sasa hivi ni watoto wa mitaani. Unakuta kuna watoto wengi wamekimbia nyumbani. Na nilikuwa nikifuatilia habari ya watoto wa mitaani, utagundua kwamba wale watoto wa mitaani ambao wanaitwa watoto wa mitaani, ambao wengine wanaita chokora kwa majina mbalimbali, hao watoto wa mitaani wengi wazazi wao wapo hai, lakini wamekimbia nyumbani kwa sababu hakuna upendo. Ule upendo katikati ya wazazi, upendo katikati ya kaka zao, ndugu zao haupo, kwa umewasababisha ni kama kuwafukuza nyumbani watoto sasa na kuondoka. Kwa hiyo hiyo ni tatizo kubwa la watoto wa mitaani. Ipo sasa swala zima la upendo, nataka kama nilivyokuahidi ile somo lililopita, nataka tukaliangalie kwa upana wake mkubwa, kwa undani sana. Na sasa neno upendo unapokwenda kwenye Kiingereza tunasema neno love, na Kiswahili tunasema upendo. Tumeishia hapo. Lakini Kiyunani kuna tofauti ya upendo katika namna tano. Kuna tofauti ya upendo. Unapozungumza upendo Kiyunani, Wayunani wanatofautisha upendo katika namna tano ambazo nataka tukaziangalie katika somo letu hiyo kwa Kiyunani, na tutakuwa tukitafsiri na tukiendelea habari nzima ya upendo. Aina ya kwanza ya upendo kwa Kiyunani ambayo nataka twende tukaiangalie kwa Kiyunani ni upendo ambao kwa Kiyunani unaitwa epithumia. Aina ya kwanza ya upendo kwa lugha ya Kiyunani unaitwa epithumia. Epithumia. Unaweza ukatamka pamoja na mimi, sema epithumia. Sasa upendo huo unaitwa epithumia ni upendo gani huo? Ni upendo unayehusisha kati ya mume na mke. Na tunauona upendo huo tunaposoma kwenye ile Mwanzo sura ile ya 24 na ule mstari wa 67. Naomba fungua Biblia yako sasa, twende tukasome maandiko, na upendo, aina zote za upendo tutazikuta kwenye maandiko. Mwanzo sura ya 24 ule mstari wa 67. Nitasoma. Isaka akamuingiza Rebeka katika hema ya mama yake Sara, akamtwaa Rebeka akawa mkewe, akampenda. Isaka akamfariji kwa ajili ya kufa kwa mama yake. Sasa Biblia hapa inaposema akawa mkewe akampenda, maana yake Isaka hapa akampenda nani? Akampenda Rebeka. Upendo huu akampenda, upendo huu unaozungumzwa hapa ni upendo ambao unaitwa epithumia. Maana yake Isaka alimpenda Rebeka kwa upendo wa epithumia. Epithumia tunasema kwa Kiingereza unaitwa husband and wife love, kwamba ni husband and wife love, kwamba ni ule upendo ambao nasema kwamba ni upendo ambao unawahusisha wanaume na wanawake walio katika mafungamano ya ndoa. Watu walio katika ndoa, katika mafungamano ya ndoa, huo ule upendo unaitwa epithumia. Huo ndio upendo ambao unaitwa hivyo. Sasa upendo huu pia unaweza ukakatizwa ikiwa kutatokea tukio lolote lenye kuathiri mahusiano ya ndoa husika. Huu upendo wa epithumia kati ya mume na mke unaweza bado sio upendo wa kudumu.
Ni upendo ambao unaohusisha. Ndio maana unakuta watu wanapoanza mafungamano ya ndoa wataitana majina mengi. Mwingine atamuita my life, my love, mwingine atamuita my wife, mwingine ataita honey. Kuna majina mengi sana, honey nini, majina yote yanaita, lakini kuna siku moja utashangaa hizo lugha zote zinakuja kuyeyuka. Matokeo yake unaingia ugomvi, unashangaa watu wanapigana mpaka wanatoana ngewe, mpaka watu wanafukuzana, wanasahau kabisa waliitana my love, wanasahau kabisa waliitana my sweetie, wanasahau kabisa waliitana honey, waliitana majina yote hayo. Kwa hiyo maana yake ni upendo ambao epithumia ni upendo ambao unaohusisha kati ya mwanaume na mwanamke, lakini upendo huu ni upendo ambao tunasema ni upendo pia ambao haudumu, upo tu kwa wakati. Kikitokea kitu chochote, ile makwazo, ikitokea shida ya aina yoyote, upendo huu unaweza ukakatizwa, upendo huu unaweza ukawa ukaishia hapo, na upendo huo usiweze kuendelea tena. Aina ya pili ya upendo ambao nataka nikushirikishe mpendo mtazamaji wangu ni upendo unaitwa storge. Sasa naomba ufuatishe maneno, tamka pamoja na mimi, sema storge, S T O G E, storge. Upendo huu ni upendo ambao tunauona kwenye Mwanzo sura ile ya 25 ule mstari wa 28, lakini kabla tujausoma, lakini upendo ambao unaitwa upendo ambao unaitwa kwa Kiingereza unaitwa family love. Ni upendo ambao kwa Kiingereza unaitwa family members love. Family members love kwa Kiingereza. Sasa upendo huu ni upendo ambao unahusisha mafungamano ya kifamilia. Ni upendo ambao unahusisha yale mafungamano ya familia. Maana katika familia moja kuna baba, kuna mama. Ina maana kwamba baba na mama wanapowapenda watoto, au watoto kwa watoto wanapopendana, au kaka na dada wanapopendana, au kaka na kaka wanapopendana, au mama na baba wanapopendana, upendo huo unaitwa storge. Mfano wa upendo huo tunauona kwenye kitabu cha Mwanzo 25 ule mstari wa 28 kama nilivyokuambia. Nataka nikusomea andiko hilo ili uone upendo huu unavyoelezwa kwamba ni upendo ambao unaitwa storge, sio upendo ni huo upendo unaitwa storge. Biblia inasema basi Isaka akampenda Esau kwa sababu alikula mawindo yake, na Rebeka akampenda Yakobo. Kwa tunaona upendo huu ni upendo ambao Isaka anaonekana hapa anampenda Esau. Na kwa nini anampenda Esau? Ni kwa sababu Biblia inasema alikula mawindo yake. Alikula mawindo yake. Sasa upendo huu na ule upendo wa epithumia ambao nimetoka kuusema, aina zote hizi mbili za upendo zinakuwepo kutokana na tukio fulani ambalo linafanya ule upendo uwepo. Sasa ukiangalia sasa kwenye upendo huu sasa ninapotaka kueleza ni kwa sababu kwa nini Isaka anampenda Esau? Ni kwa sababu tu alikuwa anakula mawindo ya Esau. Kwa hiyo kwa nini Esau alikuwa ni mwindaji? Alikuwa anakwenda kuwinda mbali, hapo analeta wanyama. Tofauti ya Esau na Yakobo ni kwamba Yakobo alikuwa ni mtoto wa mama, siku zote alikuwa anakaa nyumbani, yuko maeneo ya jirani pale. Lakini Esau alikuwa ni mwindaji, yeye anakwenda mbali, anawinda mawindo, akileta basi anamletea baba yake. Kwa hiyo ina maana Isaka alimpenda Esau, lakini Biblia inasema kwa sababu alikula mawindo yake, anasema na Rebeka akampenda Yakobo kwa sababu Yakobo alikuwa ni mtoto wa nyumbani, na ndio maana hata alipofika katika swala zima la kutaka kuomba ile haki ya uzaliwa wa kwanza, swala la uzaliwa wa kwanza, Yakobo hata hakwenda kuwinda, alikamata tu mbuzi nani na nani wapo nyumbani akashughulika, maana alikuwa ni mtoto wa mama hapo nyumbani. Kwa hiyo unaweza kugundua kwamba sasa hili swala zima la Isaka kumpenda Esau na hili swala zima la Rebeka kumpenda Yakobo ndilo ambalo lilitupelekea kusema huu upendo unaitwa storge. Ni upendo wa aina ya pili wa storge. Ni upendo wa aina ya pili wa storge. Twende tukaangalie ule upendo wa aina ya tatu. Upendo wa aina ya tatu ni upendo ambao unaitwa fileo. Unaweza ukatamka pamoja na mimi ukasema fileo, P-H-I-L-E-O, fileo. Kiyunani unaitwa upendo unaitwa fileo. Sasa upendo huu ni upendo ambao naweza nikasema ni upendo ambao unaitwa kwa Kiingereza unaitwa brotherhood love, brotherhood of friendship love, brotherhood of friendship love. Kwamba ni upendo gani huu? Ni upendo ambao unaohusisha ndugu, unaohusisha ni upendo wa undugu au upendo wa urafiki, kwamba wanapokuwepo marafiki wawili wakapendana wakapatana, huu unaitwa ni upendo ambao ni fileo.
Sasa upendo huu, marafiki wawili wanapopendana ni tofauti kati ya kaka na dada wanapopendana. Marafiki wawili wanapopendana ni tofauti kati ya mume na mke wanapopendana. Sasa ni vizuri ujue kwamba kuna tofauti ya upendo na katika kila upendo katika nafasi yake. Katika maandiko upendo huu tunauona kwenye kile kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 18 ule mstari wa kwanza. Samueli wa kwanza 18 ule mstari wa kwanza, Biblia inasema, ikawa Daudi alipokwisha kusema na Sauli, roho ya Yonathani ikaambatana na roho ya Daudi, Yonathani akampenda kama roho yake mwenyewe. Unasikia hapa anasema Yonathani akampenda kama roho yake mwenyewe. Sasa huu upendo wa Yonathani kumpenda Daudi, huu ni urafiki kati ya Daudi na Yonathani. Kumbuka kwamba Yonathani alikuwa ni mtoto wa mfalme Sauli na Daudi alikuwa ndio adui wa Sauli. Sasa tunaweza kuona sasa adui wa baba yake wanapendana na mtoto wa yule ambaye ni adui. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba wakati Sauli anamchukia Daudi, lakini Yonathani alikuwa anapendana sana na Daudi, na huu upendo ulikuwa ni upendo wa urafiki, ni friendship love au brotherhood love. Kwa hiyo inapotokea pengine kaka na kaka au ndugu na ndugu wakapendana, maanake huyu tunaita kwamba ni upendo, au marafiki wawili wakapendana mpaka wakawa kama ndugu, bado ile haiwezi ikawa storge, bado ile haiwezi ikawa storge, haiwezi ikawa epithumia, itakuwa ni fileo. Maana yake ni kwamba ni upendo ambao unaohusisha kati ya watu wawili, lakini sio wa familia moja, lakini sio kaka na dada katika familia moja. Huu unaitwa ni upendo. Lakini sasa pia upendo huu pamoja na kupendana kote huko, upendo huo pia unaweza ukakatizwa iwapo kutatokea tatizo lolote. Kwamba ndio maana unaweza kukuta kuna marafiki wawili wanakuwa ni marafiki kama ni ndugu kabisa. Unaweza kukuta ni marafiki wa karibu kabisa. Kwa upendo huu unaweza ukakatizwa kama vile ambavyo ulivyo ule upendo wa storge unaweza ukakatishwa. Unaweza kukuta pengine kaka na dada wakawa ni marafiki, lakini wakashangaa wakaja wakachukiana sana, wakawa kama chui na paka. Kama ilivyotokea kwamba Yakobo na Esau walikuja wakachukiana kabisa, na ndivyo ambavyo ilivyo kaka na dada unaweza wakachukiana kabisa. Vile vile wanabadilishana, wao wanaitana shoga, wanaitana majina mbalimbali. Anaweza akawa anapika chakula anampelekea jirani yake, anataka anachokula yeye ampe na jirani yake. Atapika chakula, akipika mboga, shoga yangu na wewe chukua mboga nimekuletea, shoga yangu nimekuletea mboga hii. Lakini unashangaa baada ya muda fulani hao hao watu wawili wanaitana shoga, wanaitana majina mbalimbali, wanakuwa ni maadui wakubwa sana. Lakini ndio kinachodhihirisha hapa ni kwamba upendo wa fileo kama vile ulivyo upendo wa storge kati ya kaka na dada, kama vile ulivyo upendo wa epithumia kati ya mume na mke ambapo unaweza ukakatizwa wakati wote, pia upendo huu wa fileo wa marafiki wawili unaweza pia ukakatizwa. Aina ya nne ya upendo ambayo nataka nishirikiane pamoja na wewe ni upendo ambao unaitwa eros au erotic. Upendo unaitwa eros au erotic. Eros au erotic. Huu ni upendo wa nne ambao unaitwa kwa Kiingereza, upendo huu unaitwa romantic au sexual love. Romantic au sexual love. Kwa hiyo huu ni upendo ambao pia ni upendo ambao misingi yake imejengwa katika kukutana kimwili kati ya mwanaume na mwanamke. Kwamba huu romantic au sexual love ni aina ya upendo ambao misingi yake imejengwa katika kukutana kimwili kati ya mwanaume na mwanamke. Upendo huu tunauona kwenye Waamuzi sura ya 16 na ule mstari wa 4. Tunaona ule upendo unaonekana hapa kwenye Waamuzi sura ya 16 ule mstari wa 4, kwamba Biblia inasema, ikawa baada ya hayo akampenda mwanamke mmoja katika bonde la Soreki, jina lake akaitwa Delila. Narudia tena. Ikawa baada ya hayo, hapa Biblia inazungumza habari ya Samson. Ikawa baada ya hayo, huyu Samson akampenda mwanamke mmoja katika bonde la Soreki, jina lake akaitwa Delila. Sasa hili akampenda mwanamke huyu anaitwa Delila, maana yake upendo huo unaitwa ni romantic, kwamba ni au ni sexual, kwamba ni sexual love, kwamba huyu Samson alikuwa anampenda huyu Delila, sio kwa maana ya kwamba ule upendo wa epithumia kati ya mume na mke, Wala sio ule upendo wa storge kama ambavyo kati ya kaka, maana Delila hakuwa dada yake, wala sio ule upendo wa fileo, kwa maana hawa watu hawakuwa marafiki tu hivi. Hapana, huu ni upendo ambao una mahusiano ya watu kukutana kimwili, au tunasema vitendo vya ngono, kwamba huu ni upendo ambao uko pale. Ndoa nyingi sasa, ukiangalia ndoa nyingi sana vijana wa leo hii zimejengwa katika msingi wa aina hii. Ukiona ndoa yoyote ile, vijana wawili wanasema wamependana, lakini kabla ya kufunga ndoa wakakutana kimwili, manake tayari msingi wa ndoa ile au ule msingi wa upendo ule haukuwa kwenye epithumia. Msingi wa ndoa ile ulikuwa kwenye eros au ulikuwa kwenye erotic. Sasa kama ulikuwa kwenye eros au kwenye erotic, maana yake ndio maana unawapelekea wao kwenye maanguko ya dhambi za zinaa. Ukiona mtu anasema kama nimempenda, tazama makalio yake, nikiangalia makalio yake natamani, zile tamaa, maanake zile tamaa zote za maanguko ya dhambi za zinaa, maanake zinapelekea katika swala zima la upendo wa eros. Sasa ndoa, upendo huu pia tunasema kwamba, nimesema aina ya upendo hutumiwa na shetani kuharibu vijana wengi walio katika mahusiano, kwamba aina hii ya upendo shetani anaitumia sana kutaka kuharibu vijana, kwamba unakuta vijana wengi au ndoa nyingi ambazo zinafungwa katika nyakati za sasa zimejengwa katika msingi wa eros, na ndio maana huwa hazidumu, kwa sababu kama umempenda mtu kwa sababu ya makalio yake, kama umempenda mtu kwa sababu ya matiti yake kwa kutazama, kama umempenda mtu kwa sababu ya kutaka kufanya kitu kama hicho, ina maana kwamba mtakapozoeana hivi vitu vitakuwa vya kawaida. Ndio maana anajikuta kwamba leo umeoa, umeenda naye, kesho tena unajikuta unaingia kwenye dhambi za zinaa na mwanamke mwingine, kwa sababu msingi wa upendo ule haupo katika msingi wenyewe ulio sawasawa. Kwamba nimesema pia aina hii pia ya upendo mwisho wake ni mbaya, kama ambavyo tunavyoona kwa Samson. Samson ule upendo haukiisha vizuri. Unasikia pale Samson anasema alimpenda mwanamke anaitwa Delila. Kitu kilichoishia pale mwisho ni nini? Unaona, Samson aliishia kutobolewa macho, Samson aliishiwa kuharibiwa future yake yote. Kwa hiyo unakuta utashangaa kwamba upendo huu uharibifu wake ni mkubwa sana kuliko aina nyingine yoyote ya upendo. Hebu niseme na wewe kijana ambaye ulio katika mahusiano ya katika upendo huu wa eros au erotic, hebu nakushauri acha hapo uondoke hapo ulipo, kwa sababu mwisho wako utakuwa ni mbaya. Acha hapo uondoke, kwa sababu hautaweza kupona, kwa sababu upendo huo mwisho wake ni mbaya. Nataka niende kwenye upendo sasa wa mwisho kabisa ambao ni upendo wa tano. Upendo huu wa tano ninaupenda sana. Naupenda sana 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 upendo huu wa tano. Upendo huu unaitwa agape. Upendo huu wa tano unaitwa agape. Agape. Na upendo huo tunauona kwenye Yohana sura ya 15 ule mstari wa 13. Yohana 15 ule mstari wa 13. Biblia inasema hakuna aliye na upendo mwingi kuliko huu wa mtu kuutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake. Biblia inasema hakuna aliye na upendo mwingi namna hii. Sasa hakuna aliye na upendo. Hii neno upendo ukilitazama kwenye Biblia ya Kiyunani utakuta imetumia neno agape, kwamba hakuna aliye na upendo mwingi kama huu kwa mtu kutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake. Huu unaitwa upendo wa agape. Lakini pia tumesoma lile andiko Yohana 3:16, kwa maana jinsi hii pia Mungu aliupenda ulimwengu. Neno aliupenda ulimwengu, hile nayo pia ni agape. Huu ni upendo unaitwa wa agape. Kwa Kiingereza unaitwa unconditional love. Unconditional love ni upendo ambao hauna masharti. Na ndio upendo huu sasa Paulo anauzungumza kwenye kitabu cha Wakorintho sura ile ya kwanza, tutakwenda kuangalia baadaye. Upendo huu unaitwa ni upendo wa kimungu, kwamba upendo huu tofauti na upendo wa epithumia, tofauti na upendo wa storge, tofauti na upendo wa fileo, tofauti na upendo wa eros. Upendo huu ni upendo ambao tunasema ni upendo wa kimungu. Ni upendo ambao ni wa kimungu, kwamba ni upendo ambao hauchagui sura. Upendo huu ni upendo ambao kama Mungu angechagua sura asingeniokoa mimi wala asingekuokoa wewe. Ni upendo ambao hauchagui jinsia. Kama Mungu angekuwa anachagua jinsia, basi wanawake wasingeokolewa, angeokoa wanaume, au wanaume wasingeokolewa, wangeokolewa wanawake peke yao. Lakini upendo ambao hauchagui umri ni upendo ambao wala mahusiano ya kifamilia, Kwamba ni upendo ambao hauchagui umri wala mahusiano ya kifamilia, awe kaka awe dada awe nani. Ni upendo ambao tunasema ni unconditional, au ni upendo ambao hauchagui. Tunasema upendo huu hauwezi kukatizwa ikiwa kutatokea tukio lolote. Huu ni aina ya upendo pekee ambao ukiwepo upendo huu hauwezi kukatizwa na jambo lingine lolote. Upendo wa agape ukiwepo pale haukatizwi, hakuna kitu kinachoweza kuukatiza upendo wa agape, kwamba iwe namna yote. Unakuta upendo mwingi labda wa epithumia ni kwamba unakatizwa, labda unakuta pengine mume ambaye anaitwa epithumia, labda mke amempenda mume kwa sababu ana pochi ya kutosha, ana pesa ya kutosha, ina maana pesa ikiisha na upendo utaisha. Lakini ukiwa na upendo wa epithumia alafu ukaunganisha na upendo huu wa agape, maana yake ndoa yako itadumu na mahusiano katika ndoa yenu yataendelea kuwepo. Sasa shida kubwa ya mahusiano mengi katika ndoa ni kwamba wana upendo ule wa epithumia peke yake, na ndio maana unakuta kwamba hali inapokuwa njema katika familia, mume anapokuwa na kazi, mume anapokuwa na fedha za kutosha, watu wanaitana hani, wanaitana majina ya kila aina, hali inaonekana shwari nyumbani. Lakini siku mume akifukuzwa kazi au akawa hana pesa mfukoni, maana yake ni kwamba ule upendo wote unaondoka, unakuwa umekatizwa. Hebu nakushauri wale mlio katika mahusiano ya ndoa, pamoja na upendo wa epithumia, basi ongeza na ule upendo wa pili unaitwa agape. Maana ukiwa na agape, maana yake mume wako awe na kitu, asiwe na kitu, nyumbani mkalalia chumvi tu, mkalalia uji tu, mkawa hakuna kitu chochote, bado mahusiano yatakuwepo katika familia. Bado hakuna kitu kitakachotatiza hiyo familia. Familia itakuwa very strong, familia itakuwa na amani, familia itakuwa na mafanikio. Kwa sababu nini? Kuna upendo ambao mmeuchanganya ule epithumia na mkachanganya na upendo wa agape. Ina maana hakuna tukio lolote lenye kuweza kuathiri jambo lolote lile. Kama tukio lingekuwepo, basi Mungu asingekuwa bado sisi tuko naye sisi. Ni mangapi ambayo Mungu tunamkosea, lakini bado Mungu ametupenda? Ni vitu vingapi wengine mpaka watu wanamtukana, wanamkashifu, wanamtukana kila aina matusi, lakini bado Mungu anavumilia. Kwa nini? Ni kwa sababu ya upendo huu. Sasa ukiwa na upendo huu katika familia kati ya baba na mama, ambao unaitwa upendo wa storge, katikati ya familia wote kama baba na mama, mkawapenda watoto wenu na watoto wenu wakawapenda nyinyi, lakini mkaongeza na upendo wa agape, maana yake familia hiyo itakuwa very strong. Familia hiyo haitaweza kusambaratika, upendo huo hautaweza kuisha. Shida kubwa sana, familia nyingi wana upendo wa storge bila kuwepo na agape. Ndio maana unakuta kwamba upendo ule unahusisha, unakuwa ni wa kipindi fulani na unaweza ukatawanyika. Lakini pia upendo huo wa marafiki ambao unaitwa fileo, kwamba ukiwa na upendo wa fileo ukaunganisha na upendo wa agape, maana yake ni kwamba hata muwe marafiki, urafiki wenu utakuwa ni wa kudumu. Unakuta marafiki wengi upendo wao ni kwa sababu umeegemea kwenye vitu, kwamba mimi nakuwa na urafiki na wewe kwa sababu nategemea kufaidika vitu fulani kutoka kwako. Lakini kama upendo huu kisha kuwepo, maana yake katika maeneo yote yale yatakuwepo. Sasa turejee katika andiko letu. Turejee katika andiko letu lile la msingi sana ambalo naona kwenye upendo ule wa agape, kwamba unaposoma kwenye Wakorintho wa kwanza sura ya 13 ule mstari wa 4 mpaka ule mstari wa 8, kwamba sifa za upendo huo, ili utajueje kwamba huu ni upendo sasa wa agape? Utajueje kwamba sasa huu ni upendo wa agape? Moja, Paulo anaeleza upendo huu una kitu gani. Moja, anasema upendo huvumilia. Sasa unaposoma pale, kasome ule mstari kuanzia ule mstari wa 4 mpaka ule mstari wa 8, Mtume Paulo anaeleza huu upendo wa agape unakuweje, kwamba upendo huo huvumilia. Unapokuwa na ule upendo wa agape, hata kama upo kwenye ule upendo wa epithumia kati ya mke na mume, mtavumiliana. Kuna kitu, hakuna kitu, bado upendo ule utakuwepo. Hauna, sio upendo kenda, lakini upendo hufadhili, watu kusaidiana. Upendo hausudu, upendo hautakabali, upendo haujivuni. Hausemi kwamba unajua mimi nilikusaidia jana nikafanya hivi na hivi, ule upendo unabakia huko pale pale. Nasema upendo haukosi kuwa na adabu. Hautafuti mambo yake, hauoni uchungu, hauhesabu mabaya. Nasema haufurahii udhalimu, bali hufurahi pamoja na kweli, huvumilia yote, huamini yote, hutumaini yote, hustahimili yote. Upendo haupungui neno wakati wowote. Sasa hizi ndizo sifa ambazo Paulo anazieleza katika somo hili. Paulo anazieleza katika somo hili, huu upendo huo unakuweje. Lakini tukirejea sasa pale katika familia, tunapokuwa na ule upendo wa agape, Maana yake ule upendo wa agape, tukiwa wanafamilia tukiwa na upendo wa agape au aina hii ya upendo wa agape, maana yake mahusiano katika familia yataimarika. Hebu ninawashauri ya kwamba kwa kufuata kigezo hiki cha kwenye Wakorintho wa kwanza, tujitafakari, je, ule upendo wa agape upo? Ili ule upendo sasa wa stoge, ambako ndiko unakozungumza ule upendo wa familia, ule wa stoge sasa. Stoge kwa maana kwamba baba, mama na watoto, ili muweze kuwa na upendo wa kuendelea ambao ndio stoge Kiyunani. Maana yake lazima tuwe na upendo huu wa agape. Na upendo wa agape unapokuwepo, na ndipo yale mahusiano sasa yanaweza kuimarika. Hutasikia kuna ugomvi wa namna yote, hutasikia kuna shida ya namna yote. Lakini pia upendo huu unapokuwepo pia hata mahusiano katika kanisa yanaimarika. Ule upendo wa agape ndio unaimarisha hata kwenye kanisa, kwa sababu ndani ya kanisa ule upendo ukisha kuwepo, hakuna mafarakano ndani ya waamini, hakuna mafarakano kati ya waamini na kanisa, hakuna hata kuwepo na mafarakano kati ya wazee wa kanisa, kati ya wazee wa kanisa na mchungaji wao. Mimi nakushauri mpendwa msikilizaji wangu, hebu zingatia somo hili. Kiungo hiki cha upendo ni kiungo muhimu sana. Kiungo cha upendo kikiwepo, hakuna msambaratiko wa kimahusiano au wowote unaweza ukatokea, iwe katika eneo la kanisa, iwe katika eneo la kanisa, iwe katika eneo la kifamilia, iwe katika eneo lingine lolote lile, hata la kijamii. Upendo unapokuwepo unamaliza mambo yote. Tatizo kubwa ambalo linasumbua jamii ni kutokuwepo kwa upendo. Kutokuwepo kwa upendo. Ukisikia mauaji yametokea ni kwa sababu hakuna upendo. Ukisikia shida zote zinazotokea ni kwa sababu hakuna upendo. Ukisikia kuna uchoyo unakuwepo ni kwa sababu hakuna upendo. Lakini upendo wa agape ukiwepo, ambao Mungu alitupenda sisi kwanza, akamtoa Yesu Kristo na akafa pale msalabani kwa ajili yetu sisi. Maana yake tayari ule upendo unaziba mambo yote. Mambo yote hayataweza kutokea, mambo yote yaliyo mabaya. Na kushauri kutoka sasa, ebu pamoja na upendo mwingine yote, ukiacha ule upendo wa eros, lakini upendo mwingine yote hii ya tatu, phileo, storge, epithumia, tuchanganye na agape. Kutoka hapo tutamuona Mungu katika maisha yetu. Mungu akubariki kwa kufuatilia somo hili. Wakati mwingine tutakuwa na somo lingine kabisa zaidi ya hili. Nimetaka tu nikushirikishe hili kwa ufupi uweze kuelewa swala zima la mahusiano kama msingi wa mafanikio katika mambo yote tunayafanya. Asante sana. Nataka sasa nifanye maombi kwa ajili yako ukiwa pale ulipo. Naomba fumba macho yako pale ulipo nikuombee sasa. Napokuwa nikipita katika somo hili, ninabaini kabisa kabisa kwamba wewe unayenitazama kuna shida ya kimahusiano. Kuna shida ya kimahusiano ambayo imetokea. Nabaini kabisa wewe unayenisikiliza hapa na kunitazama, mwingine ulikuwa kwenye mahusiano ya kiuchumba na uchumba umevunjika. Shida ipo katika hivi vyanzo vinne au viungo vinne. Lakini kuna mwingine wewe unayenisikiliza hapo na kutazama, ndio unapita kwenye shida kubwa ya kimahusiano katika familia yako. Familia yenu hamko pamoja, hamna pamoja, hamna umoja katika familia. Kuna chuki kati ya watoto na watoto. Kuna chuki kati ya wazazi na watoto. Kuna uchungu umejaa katika familia. Uchungu, kila mwanafamilia analalamika juu ya habari ya mwingine. Hebu chukua hatua sasa ya kulitendea kazi somo hili. Imarisha mahusiano yako kupitia katika utii. Imarisha mahusiano yako kupitia katika upendo. Imarisha mahusiano yako kupitia katika kuachilia. Imarisha mahusiano yako kupitia katika kuheshimiana. Utaona matokeo. Na kama wewe ni kiongozi wa familia, niseme na wewe, chukua pia hatua zaidi kabisa, maana wewe unayo mambo mengi ya kufanya kuliko mtu mwingine yoyote, na una chance au una nafasi ya kurekebisha hilo jukumu au kazi unayoisimamia. Basi nataka nifanye maombi kwa ajili yako sasa ukiwa umefumba macho. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninamsogeza baba huyu, ninamsogeza mama huyu, ninamsogeza kijana huyu, ninalisogeza kanisa hili, nawasogeza watu hawa, e Bwana, wanaopita katika changamoto ya kimahusiano. Bwana Yesu, naomba ukashughulike na changamoto hizi sasa katika jina la Yesu Kristo. Baba, nasogeza wanaopita katika changamoto za uchumba. Bwana Yesu, ingilia kati uchumba kati ya binti huyu na kaka huyu katika jina la Yesu Kristo, ukakuze mahusiano yao. Wako wanaopita katika changamoto za mahusiano katika familia, Familia imesambaratika. Bwana Yesu, naomba ikusanye familia hii katika jina la Yesu Kristo Nazareti aliye hai. Baba, wako wanaopita kwenye changamoto ya kimahusiano katika kanisa, mpaka kanisa linasambaratika na watu wanaondoka katika kanisa kwa sababu mahusiano ni mabaya kati ya mchungaji na wazee wa kanisa, kati ya wazee wa kanisa na mashemasi, kati ya kanisa waamini na viongozi. Baba, naomba sasa katika jina la Yesu Kristo, leta umoja katika kanisa hili. Nina uponyaji sasa katika familia hii, leta uponyaji katika ndoa hii, leta uponyaji katikati ya watu hawa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ninazivunja nguvu zote za giza, navunja nguvu zote za mafarakano, navunja nguvu zote za ugomvi, navunja nguvu zote ambazo zinatishia ndoa hii, zinatishia familia hii, zinatishia uchumba huu, zinatishia sasa kazi hii, katika jina la Yesu Kristo Nazareti aliye hai. Bwana, naomba kupitia katika kiungo, kupitia katika somo hili, ukamponye mtu huyu sasa katika jina la Yesu. Baba, nimekuomba wewe, amen. Tunapofikia mwisho wa somo hili, mpendwa mtazamaji wangu, kuna swali la zaidi hapa kupitia katika somo hili au maswali mengine yoyote ya kibibilia, au unahitaji maombi zaidi kutoka kwangu? Oh, mimi niko tayari wakati wote, ninapatikana wakati wote. Mimi niko available kwa ajili yako, niko tayari kwa ajili yako. Unaweza ukanipata kupitia katika namba hii. Utakaponipigia utanipata. Naomba nikupatie namba yangu sasa. Namba yangu ni 0 7 6 7 3 5 4 7 7 7. Namba hizo zinapita katika skrini yako hapo. Kwa jina naitwa Mchungaji Raphael Kitine. Mungu akubariki. Tukutane wakati mwingine katika mfululizo wa masomo haya. Asante sana.